Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael.
Yep.
Elizabeth Michael bwana, kuna kitu hapa ambacho amekizungumza na kimekuja kuleta kidogo tafrani kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa hivi ni kutokana na jana bwana alikuwa anazindua alikuwa na uzinduzi wa duka lake la nguo
Sawa sawa. Okay.
ambalo linaitwa Liz Payless Store.
Okay.
Liz Payless.
Store.
Payless yani maana yake ni kwamba ni gharama yake ni nafuu. Payless.
Okay. Kwa maana yake ni sio ya gharama kivile.
Sasa sio ya gharama kivile. So na inaitwa Liz. Liz ni kifupi cha Elizabeth.
Yep.
Kwa wale ambao ni wajuzi kuisikia Liz maana yake Elizabeth.
Okay.
So Liz Payless Store, na amesema ili duka ni ameshirikiana na mtu yani ni maana yake kuna pesa yake mle partner, yani maana yake.
Okay. Okay.
So sio la kwake mwenyewe, lakini ameamua
Ameamua kutumia jina lake kwa sababu yeye huenda Lizi ni mkubwa kuliko au nini mkubwa pia.
yani huyu jamaa yeye hapendi mitandao ya kijamii.
Yeah, okay.
Kwa huyu Lizi sio kwamba jina lake limetumiwa, yani unaona kama mimi na wewe tufungue kitu ambacho unaweka percent na mimi naweka percent, yeye hivyo yani, au sio?
Okay. Mimi naweka percent. Okay. Sawa sawa.
Sasa achana na mambo ya uzinduzi, tunataka tuje kwenye kitu sasa ambacho alikizungumza kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. Si unajua tena ya waandishi wa habari hatutokagi bure.
Yep. Yeah. Lazima tutafute.
Tuachane na duka
Yeah. Tumeshajua sawa, umefungua duka.
vipi kuhusu hili?
Vipi kuna vitu vingine lazima tunasema kwamba hivi kwenye zile mengineyo. Kwa hiyo na mada yetu kubwa itakuwa ni hii na hii, itakuwa ni hii ajenda ya kwanza, itakuwa ni ajenda ya pili, itakuwa ni, lakini sasa kuna mengineyo. Kwenye mengineyo hapo nitawaruhusu muweze kuuliza maswali. Sasa kwenye mengineyo ndio yanatokeaga maswali kama hayo.
Kweli. Sasa hapa bwana Elizabeth Michael aliweza kuulizwa kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kumtaja kwenye kipindi chake na nini, alafu ikaja ikapokelewa na Elizabeth ambavyo sivyo. Nadhani tunakumbuka kipindi kile ambapo Wema Sepetu ameanzisha tena mambo ya KANUMBA na nini, sijui ilikuwaje mama ilikuwaje mpaka akauawa sijui nini, unajua zile.
Yeah. Yeah, kipindi chake anamuuliza mama KANUMBA.
Kwa hiyo manake Elizabeth Michael akaona kama huyu mtu anataka tena kurudisha kitu ambacho kilikuwa kimeshapotea.
Mnafiki huyo. Okay.
Sasa Elizabeth Michael amekuja na kueleza hivi.
Kiukweli mi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinapopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa. Kwa hiyo reaction yangu.
So hivyo ndivyo alivyoongea Elizabeth Michael kwamba bwana, katika maisha unaweza kuongea kitu ambacho kwako unaweza ukakiona kipo sawa na ni kweli, lakini kwa mwenzako akakipokea sivyo.
Sawa sawa. Kwa maana yake anakwambia sio la kuisha. Eh? Kwa maana yake inaonekana sija kusameheana hawa watu hawa.
Amesema sio,
Sio, mwanzoni pale anapoanza tu mimi sidhani kama ni
anasema
Kiukweli mi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho ana
tuna tatizo la kumaliza.
kumaliza. Yaani tatizo kwamba
Au hapo alikuwa anamaanisha kitu kingine kwamba sidhani kama tuna tatizo la kumaliza.
mimi ni tatizo lao kama itakuja liishe labda.
Hamna, ni kwamba tuna tatizo, yani kwamba yeye na Wema hawana tatizo lolote la kusema eti tukae tuanze kuelezana mara sijui yaishe mara sijui nini, kwa sababu swali liliulizwa kwamba vipi mmeshamaliza, na akasema hapana, sidhani kama kuna tatizo la kukaa meza moja tukamaliza, kwa sababu ni kitu ambacho yeye aliongea, mimi nikakipokea tofauti, nikajisikia vibaya, lakini sio kuna tatizo.
Okay. Kulimaliza. Okay, nikajisikia vibaya manake. Kwa maana yake sasa yani sasa mbona sasa alimwanifollow sasa? Yaani maana yake ni hasira kwa mpaka sasa hivi kwa hawajakaa kuzungumza kulimaliza ile tatizo.
Hasira. Na Elizabeth anadai hamna tatizo, ni kwamba tu
Sasa hapo ndio inakuwa ni sasa hapo inabidi sasa yani Hayo matatizo waga huwa hayaishi.
Ni urafiki umeisha juu kwa juu, kwa sababu mwenzako anadai hamna tatizo.
Yaani hayo matatizo waga hayaishi yani maanake kwamba sasa nikae tena kuongea naye nini? Mimi sina tatizo na wewe. Kwa hiyo mtu anaamua tu kupotezea kama huyu ni mnafiki kwangu, ni snitch, acha ni
Piga yaani maana yake hapo ni kwamba Elizabeth Michael ameshaona Wema si rafiki.
Sio rafiki.
Piga chini.
Kwa hiyo anakuwa anakumbushia vitu ambavyo vishapita, haangalii mimi nimejutia kwa muda wa miaka, nimewekwa ndani gereza, nimepewa gerezani kabisa, afu tena mtu anakuja anavirudisha nyuma. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Kwa hiyo akawa ameamua kupiga chini, anasema kwamba ushikaji bora tu tukauondoa, unajua zile. Lakini tufikie tu point ya mambo yanaisha, sio urafiki kwa marafiki. Tunaonaga siku moja aliweza kuitwa kwenye Cook with Wema, walikuwa wanacheka, wanafurahi nini. Hapo kila siku moja urafiki unakuwa ni marafiki mabinti au madada, urafiki waga ni kama vile yani kidogo tu ukisheki tu kidogo na unayumba na hama njia. Kwa hiyo ni kazi sana hisia ya wanawake.
Yes. Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba anasema kwamba amwache Wema Sepetu atangaze nguo zake. Manake nini?
Amwache asimfuatie Wema Sepetu, aendelee kutangaza tu nguo zake.
Huyu sasa kwamba nguo zenyewe za mtumba, nguo matambara, nguo atauza kwamba nguo atauza yeye bwana. Okay, anasema kwamba nguo zenyewe mtumba, nguo zenyewe matambara, nguo atauza yeye bwana.
Kwa watu washaanza timu Wema wanajifanya hao ndio sababisha ugomvi unakuwa mkubwa sana, kwa sababu yeye pia anakuwa anazipitia comments za hivi.
Wema. Yeah.
Kwa hiyo anakuwa ataendelea kukaza sema huyu wewe tuendelee kuvutiana kamba sana huyu bosi wao, kwa sababu inaonekana ameanza kuleta kuna unafiki na inafikia mimi.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo anakuja kumkazia zaidi ya hapo hapo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema amekuleta mjini wewe. Anasema kwamba Wema amekuleta mjini wewe, hata usingekuwa hapo kama sio Wema Sepetu. Unasema kwamba yani hakuna mtu anajionaga perfect kama Lulu, na ndio anayesababishaga nione watu wafupi wana matatizo.
Kwamba yani akimwona Wema Sepetu na akimwona Lulu anajikuta nini, anaona kama vile kweli watu wafupi wana matatizo. Niona kuna mtu anaandika
Lakini Lulu aga anajikuta kweli perfect au aga ni perfect yeye kama yeye? Wewe si unasema Lulu mmoja kati ya wanawake ambao,
tuseme kaka ni ambaye ana principle zake. Unajua sisi watu wa gentlemen ambao tunataka wanawake fulani hivi, tunataka mwanamke ambaye anakuwa na principle, mwanamke ambaye mwanamke mwenye misingi ile anasema no no, hiki itakufanya hiki.
lakini wanaume wachache pia hawapendi mwanamke.
Unajua yule mwanamke wa kukuelekeza kila kitu. Wanawake wanaume wengi hatupendi.
Au unakutaka ni wale wasomi wasomi sana wale.
Ya, no, hiyo hapana hiyo. Hiyo nitakiwa ufanye hivi, jaribu kufanya hiki na hiki na hiki, unajua anakupanda kichwani.
Inakuwa kama vile anakuendesha.
Sasa sisi wanaume hivyo wengine huwa hawataki.
Wanaume tunataka utawala fulani.
Wanaume wengi hawataki. Mwanaume, lakini hata pia kwenye maandiko tumeagizwa tuwatawale mwanamke awe chini yetu, atusikilize.
Tutawale ya. Tutawale au chini yetu.
Sasa sisi
Hata Mungu anasema atakupangia wewe na utakuwa chini yake na utamsikiliza.
kwamba fanye hiki na utakuwa chini yake, ni utakuwa utamsikiliza. Lakini mwanamke siku hizi wanatupanda kichwani, wanataka kutukanyaga. Sasa inakuwa sio poa. Sio maisha hayo.
Huyu hapa mwingine hasa kwamba hata usipomsamehe Wema, kwani wewe ni nani? Tuachie Wema wetu. Akimsamehe Mungu inatosha. Alafu ifike mahali huyu Wema mumuache apumzike jamani. Kwanza nyota yake.